Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Gedion Opingo, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Na kukaribisha katika kipindi cha leo ambacho ni kipindi cha Personal Feeding Fellowship ambayo nakuletea kila siku ya wiki ili tukaweze kubarikiwa. Nataka tuingie katika neno la leo na tutaweza kubarikiwa. Baba, ni asante na kushukuru kwa wema wako na rehema zako, naponena na watu wako, neno hili likawe la baraka, likawe la kuinuliwa. Kwa jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuzungumza kuhusu impossible, God who make things to that is impossible to be possible. Yale mambo ambayo yanaonekana hayawezekani kukuwa yanawezekana. Katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 18 nitasoma. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi si Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu? Mimi nimetumwa niseme nawe na kupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile itakapotukia hiyo, kwa sababu hukusadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu waliokuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabu kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hila hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea kuwashirikisha, akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile mkewe Elizabethi alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno hili linasema ya kwamba katika Biblia kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Zakaria. Zakaria alikuwa mtumishi wa Mungu na alikaa kanisani miaka mingi sana akiwa hapati watoto pamoja na mke wake Elizabethi. Sasa baada ya Zakaria kuzeeka, malaika akamtokea Zakaria akamwambia Zakaria ya kwamba mke wako ataweza kupata mimba na atazaa mwana wa kiume. Zakaria hakuamini kwa sababu alikuwa mzee, na hata mwenyewe anasema ya kwamba yeye ni mzee na mke wake ni mkongwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Zakaria hakuamini, na malaika akamwambia, kwa sababu haunisadiki, haujaamini, haujasadiki maneno yangu, utakuwa bubu mpaka hili neno litakapotimia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Zakaria akawa bubu mpaka hili jambo likaweza kutimia. Amen. Zakaria alikuwa amekaa kanisani miaka mingi, alikuwa amemtumikia Mungu miaka mingi, lakini kwa hayo yote alikuwa tasa, alikuwa hazai. Watu walikuwa wanaulizana, kwani huyu mtu na ni mtumishi wa Mungu, kwa nini hawezi kupata mtoto? Bwana apewe sifa. Siku ya leo nimekuja nikwambie ya kwamba the God who makes things, yale mambo ambayo hayawezekani kukua yanawezekana.
Kuna mambo ukiangalia katika maisha yako unaona ya kwamba haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. There is things when you look into your life, the things that it looks like it is impossible, to God it is possible. Sorry. Bwana apewe sifa. Mungu anafanya yale mambo ambayo hayawezekani. Ukiangalia unaona ya kwamba haiwezekani katika macho ya mwanadamu, lakini kwake Mungu inawezekana. Haleluya. Zakaria alikuwa amezeeka, alikuwa amekaa miaka mingi, lakini Mungu alikuja kwa wakati wake, akakuja akambariki kwa wakati wake. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo nataka niwatangazie ya kwamba Mungu anafanya yale mambo hayawezekani kwa macho ya mwanadamu kukuwa ya kwamba yanawezekana kwake. Kuna mambo ukiangalia katika maisha yako unaona ya kwamba haiwezekani, lakini nimekuja nikutangazie siku ya leo ya kwamba inawezekana. Praise the name of living God. Inawezekana maisha yako yakabadilike. Inawezekana ndoa yako kubadilika. Inawezekana biashara yako kubadilika. Inawezekana watoto wako wakabadilike. Praise the name of God. The God who makes the things that is looking like impossible, who makes possible to be impossible to be possible. Maneno ambayo yanaonekana hayawezekani kwake kukua ya kwamba yanawezekana. Ukiangalia katika kazi yako, unaona ya kwamba kazi yako haiwezi ikasimama, ndoa yako haiwezi ikasimama. Nataka nikutangazie siku ya leo ya kwamba ukimwamini Mungu mambo yanawezekana. Zakaria alikuwa tasa kwa muda mrefu, alikuwa anakaa maisha ya mateso. Watu wamemchekelea miaka mingi, wanauliza kwani huyu Mungu wako hawezi akakupatia hata katoto kamoja? Praise the name of God. Zakaria ni baba yake John the Baptist. Haleluya. Yule ambaye alimbatiza Yesu. Unapata ya kwamba babake John the Baptist alikuwa tasa, alikuwa azai, lakini Mungu akampa mtoto mmoja ambaye alikuja kwa ajili ya kutangaza, ya kuleta mwangaza katika dunia nzima. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona muujiza wako umechelewa, kucheleweshwa sio kunyimwa. Unaweza kuwa unaona ya kwamba umecheleweshwa kupata mke, umecheleweshwa kupata mchumba, umecheleweshwa kupata kazi. Haimaanishi ya kwamba kucheleweshwa sio kunyimwa. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa ya kwamba umekaa katika ndoa miaka 5 hujapata mtoto, umekaa miaka 3 hujapata mtoto. Nataka nikwambie ya kwamba kucheleweshwa sio kunyimwa. Haimaanishi ya kwamba umechelewa kupata mtoto sasa ati umenyimwa. Hapana. There is a time of God, and the Bible says that the God's time, it is the best into our life. Praise the name of living God. Wakati wa Mungu ni wa muhimu sana. Unaweza kuwa unaona ya kwamba mambo imechelewa, but when you believe in the Lord, mambo itakuja kutimia. Mipango ya Mungu itakuja kutimia. Haijalishi umekaa katika utasa miaka ngapi, haijalishi umekaa katika kilio miaka mingapi, lakini when the time of God appeared, everything will change. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa Mungu ulipofika katika maisha ya Zakaria, Mungu akatuma malaika Gabrieli, akaenda akamwambia kwamba mke wako atapata mtoto. Amen. But Zakaria hakuamini kwa sababu mke wake alikuwa mkongwe, naye mwenyewe alikuwa amezeeka. Lakini malaika akamwambia, kwa sababu umeshindwa kusadiki maneno yangu, basi utakuwa bubu mpaka hili jambo litakapotimia. Nataka nikutangazie mpendwa, ya kwamba unawezekana siku ya leo uko tasa, umekuwa tasa kwa miaka mingi. Unawezekana siku ya leo umekuwa joblessness kwa miaka mingi. Inawezekana siku ya leo umekuwa maskini kwa miaka mingi. Nataka nikutangazie ya kwamba wakati wa Mungu ukifika, mambo yanabadilika. Amen. The mambo ambayo yanaonekana impossible To the Lord it is possible. Yale mambo yanawezekana hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Unawezekana siku ya leo ukapata kazi mpendwa, inawezekana siku ya leo ukapata ndoa mpendwa, inawezekana siku ya leo ukapata biashara yako mpendwa. Amen. Mungu ambaye anafanya mambo ambayo yanaonekana possible to be impossible to be possible. Mambo ambayo yanaonekana hayawezekani kukua yanawezekana. Zakaria alikuwa anakaa anawezi pata mtoto, lakini wakati ukafika Mungu akaweza kumbariki na mtoto. Nataka nikutangazie siku ya leo, haijalishi umekaa kwa utasa miaka ngapi, haijalishi umekaa kwa mateso miaka mingapi, haijalishi umedharauliwa miaka mingapi, lakini siku ya leo nataka nikutangazie ya kwamba God is going to make a way where there is no way. Mungu anaenda kutengeneza njia mahali pasipo na njia. Mungu aliyefungua Hana tumbo, Hana akapata mtoto, mtoto ambaye anaitwa Samueli. Huyo Mungu ako hai mpaka leo, na neno lake linasema ya kwamba yeye ni yule jana, leo na hata milele. Yale mambo alitenda jana, yale mambo alitenda juzi, yale mambo alitenda wakati wa Zakaria, yale mambo alitenda wakati wa Hana, anaweza akatenda kwa maisha yako. Yale mambo alitenda wakati wa juzi, anaweza akatenda kwa maisha yako. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo ninataka nikutangazie ya kwamba inawezekana maisha yako yakabadilika, inawezekana ndoa yako ikabadilika, inawezekana biashara yako ikabadilika. Haijalishi umekaa kwa mateso miaka ngapi, haijalishi umesengenywa miaka mingapi, lakini nataka nikutangazie ya kwamba inawezekana mambo yakabadilika. Praise the name of living God. Chenye Mungu alikuwekea kwa maisha yako itakuja kutimia, hata kama itachukua miaka mingapi, hata kama imetakaa miaka ngapi, itakuja kutimia. Kucheleweshwa sio kunyimwa. Haleluya! Inawezekana siku ya leo wamekuita tasa miaka mingi, wamekuita tasa miaka mingi, lakini wakati wa Bwana ukifika, lazima mambo yatabadilika. Praise the name of God. The God's time it is best into our life. Wakati wa Mungu ni wa maana sana. Wakati wa Mungu ukifika, lazima mambo yabadilike. Katika kitabu cha Zaburi, Psalms 138, Psalms 138 verses number 8. Psalms 138. Psalms 138 38. Nitasoma Psalms 138 verse number 8. Bwana atanitimilizia mambo yangu. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Nitarudia. Bwana atanitimizia mambo yangu. Ee Bwana, ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiache kazi ya mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni Psalms 138 verses number 8. Mungu anasema ya kwamba Mungu atatimiza kazi ya mikono yako aliyoanzisha. Mipango ambayo Mungu alianzisha, anasema ni atanitimizia mambo yangu, mambo yako. Kuna mambo ambayo unahitaji wewe, kuna mambo ambayo unahitaji kutimiziwa. Biblia inasema ya kwamba Mungu atayatimiza, hata kama itachukua miaka ngapi, hata kama itachelewa, but itakuja kutimia. Mpendwa, haijalishi ni nini hicho, ambacho kimechelewa katika maisha yako, haijalishi ni nini kilichochelewa kwa ndoa yako, nataka nikutangazie siku ya leo ya kwamba Bwana atakuja kutimiza chochote ambacho alianzisha, kazi aliyoanzisha kwa maisha yako, kazi aliyoanzisha kwa ndoa yako. Maandiko anasema ya kwamba Bwana atakuja kutimiza. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, nataka nikutangazie ya kwamba kuna jambo ambalo Bwana anaenda kutenda kwa kazi yako. Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kutimiza. Yeye anasema ya kwamba I will complete what I started into your life. They doesn't matter, my brother, what you are going through, but what God has started into your life, it will come to pass in the name of Jesus Christ. Itakuja kutimia mpendwa, kazi nzuri ambayo Bwana alianzisha kwa maisha yako itakuja kutimia. Bwana Yesu apewe sifa. What God has started into your life, it will come to pass. Itakuja kutimiza. Maandiko anasema ya kwamba Mungu akaweza kufungua tumbo, Mungu akaweza kufungua tumbo ya Zakaria, akaweza kupata mwana. Mwana huyo anaitwa Yohana Mbatizaji, ambaye alikuwa mwanga, ambaye alikuja kwa ajili yetu, alikuja kutangaza kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Maandiko anasema ya kwamba Zakaria alichekelewa, Zakaria aliongelewa, lakini mwisho wake akaweza kupata mtoto. Nataka nikutangazia, mwisho wako ni bora kuliko mwanzo. Unawezekana ya kwamba mwanzo wa ndoa yako walikuongea, mwanzo wa ndoa yako waliongea maneno, wakasema ya kwamba wewe hauwezi zaa, wakasema ya kwamba wewe hauwezi fanikiwa, wakasema ya kwamba wewe hauwezi inuka. Lakini siku ya leo wapendwa, nimekuja nikutangazie ya kwamba the God's time it is the best, and the God that we serve it is God ambaye anafanya mambo ambayo inaonekana impossible to be possible. Yale mambo hayawezekani kukuwa yanawezekana. Mungu anaweza akatenda. Walisema hauwezi, lakini nimekuja nikutangazie ya kwamba inawezekana ukainuka tena, inawezekana ukasimama tena, inawezekana ukasimama tena. Wewe mama, wewe mzee ambaye ume give up na hiyo ndoa, ni kwa sababu umekaa miaka mingi bila kupata mtoto. Nataka nikutangazie tena ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kutembelewa. Unawezekana umechekelewa, miaka 2 imeisha, miaka 3 imeisha, miaka 4 imeisha, lakini huu mwaka wa tano mambo yanaenda kutendeka. Huu mwaka wa tano Bwana anaenda kukubariki. Huu mwaka wa tano Bwana anaenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi ndugu yangu, haijalishi dada yangu, walinena maneno gani kwa maisha yako, waliweka mipaka gani, waliweka vizingiti gani, lakini Mungu akiwa upande wako, there is no power that can be raised against your life. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Bwana ako upande wako, hakuna mwanadamu atakayeinuka kinyume nawe, hakuna mganga atakayeinuka kinyume nawe. Watu watakuinukia, lakini utafaulu, utafaulu. Haleluya. In the book of Samuel, First Samuel chapter number 1, inasema ya kwamba Hana akawa tasa kwa miaka mingi. Penina akamchekelea, akamuongea, akamsengenya, lakini wakati ukafika. Hey, watu walikuwa wanasema Hana hawezi pata mtoto. Watu wanaweza kuwa wanasema wewe huwezi zaa. Watu wanaweza kuwa wanasema wewe huwezi soma. Watu wanaweza kuwa wanasema wewe huwezi kupata kazi. Nataka nikutangazie siku ya leo, don't give up because the God's time it is coming. Wakati wa Mungu unakuja, na wakati wa Mungu ukifika, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akazuilia baraka za Bwana juu ya maisha yako. Hakuna mganga ambaye anaweza akazuilia baraka za Bwana juu ya maisha yako, baraka za Bwana juu ya ndoa yako, baraka za Bwana Juu ya biashara zako. When God's time appeared, there is no power, there is no witches that can be raised against your life. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kimoja ambacho ninajua, it is that when God it is on your side, there is no devil, there is no witches, there is no sorcerer that can be raised against your life, my brother and my sister. Just concentrate in God. Don't give up. Mawimbi ikiwa mingi, don't give up. Just concentrate with God and all things will be possible, because God, he will make the things that is looking impossible to be possible. Yale mambo yanaonekana ya kwamba hayawezekani, yanawezekana kwa wewe unayemwamini Mungu. Kwa hivyo amini siku ya leo ya kwamba Mungu anatenda, ya kwamba Mungu anabariki, ya kwamba Mungu anaokoa. Yule aliyeokoa wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya Misri anaweza akakuokoa akakuondoa katika nchi ya Misri. Nchi ya Misri ni nchi ya mateso, nchi ya Misri ni nchi ya mahangaiko, nchi ya Misri ni nchi ya kilio. But when you concentrate to God, God will come and remove you from that country, the country of tears, the country of poverty, the country of problems. God is going to remove you from that country in the name of Jesus Christ, the Son of Living God. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliyeinua wana wa Israeli katika nchi ya matatizo anaweza akakuondoa katika hiyo nchi mpendwa, nchi ya mateso, nchi ya kilio, nchi ya umaskini, anaweza akakuondoa. Alimuondoa Zakaria. Zakaria alikuwa tasa. Zakaria alikuwa tasa. But ikafika wakati mmoja malaika akamtokea akamwambia Zakaria, unaenda kupata mtoto. Nataka nikutangazie mpendwa, you are going to bear a son. Unaenda kupata mimba na unaenda kuzaa mtoto. Haijalishi ni mimba aina gani. Inawezekana kuwa mimba ya pesa, inawezekana kuwa mimba ya kazi, inawezekana kuwa mimba ya watoto. Mungu anaenda kukuachilia mimba katika maisha yako. Hey, hallelujah. The God who make things that are impossible to be possible. Mambo ambayo yanaonekana hayawezekani kwa maisha yako kukuwa yanawezekana. Kuna mambo unaangalia unaona ya kwamba haiwezekani, lakini nimekuja kukutia moyo ndugu, nimekuja kukutia moyo mpendwa, ya kwamba inawezekana. God that who make things that is looking that impossible to be possible, he is going to change. Anaenda kubadilisha yale mambo hayawezekani kukuwa yanawezekana. Unaweza kuwa ya kwamba umesoma, uko na stakabadhi zako zote, lakini hauna kazi. Watu walisema huwezi pata kazi. Nataka nikwambie ndugu na dada ya kwamba inawezekana. Hizo stakabadhi zako ziombee Mungu, Mungu akaweze kufungua njia pasipo na njia. Aliyefungua njia wakati wa Israeli, ya wana wa Israeli, akafungua njia kwa jangwa, akafungua njia katikati ya bahari. Maandiko yanasema ya kwamba yeye ni yule jana, leo na hata milele. Yale mambo alitenda anaweza akatenda tena. Ile miujiza alitenda anaweza akatenda tena. He is the Lord today and yesterday, today and tomorrow. Anaweza akatenda. Kuna mambo yaliharibika kwa maisha yako, anaweza akatengeneza, because hakuna mahali mkono wa Mungu haufiki. Anasema ya kwamba mkono wangu unafika kila mahali. Akawaambia wana wa Israeli ya kwamba mnadhani mkono wangu ni mfupi namna gani? Mkono wangu unaweza kufika kila mahali. Nataka nikutangazie mpendwa, mkono wa Mungu unaweza fika kwa maisha yako na ukabariki maisha yako na ukabariki ndoa yako. Nataka nikutangazie ya kwamba Mungu akakubariki siku ya leo. Mungu akakubariki na watoto, Mungu akakubariki na ndoa, Mungu akakubariki na kazi, Mungu akakubariki na school fees katika jina la Yesu Kristo. God who makes things that is impossible to be possible. Anaenda kukubadilishia maisha yako, anaenda kubadilisha ndoa yako, anaenda kubadilisha kazi yako. Just believe the word of God. Just believe the word of God. The word of God has power to change. The word of God has power to provide. The word of God has power to heal your life. The word of God has power to transform your life. In the name of Jesus Christ, the Son of Living God. Neno la Mungu lina nguvu. I will not believe my eyes.
But I will believe the word of God. I will believe the word of God. I will believe the word of God. Hata kama macho yangu yananiambia vingine, hata kama ulimi yangu inaniambia vingine, hata kama watu wananiambia vingine, lakini mimi nitaamini neno la Mungu. Mimi ninaamini ya kwamba mimi ni mubarikiwa, mimi ni mtoto wa Ibrahimu na mimi ni mubarikiwa. Haleluya! Ninaamini ya kwamba jinsi neno limesema ya kwamba Bwana atayatimiza mapenzi yake katika maisha yangu. I believe that it will come to pass. It will come to pass. Biashara yangu itainuka tena, ndoa yangu itasimama tena, kazi yangu itasimama tena, biashara zangu zitasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Anasema ya kwamba atayatimiza mapenzi yake katika maisha yako. In the book of Isaiah chapter number 46. Hallelujah. Psalms chapter 138 verse 8. Nitatimiza mipango yako. Kuna mipango ambayo umepanga. Neno la Bwana linasema ya kwamba Bwana atayatimiza. Kwa hivyo, mpendwa msikilizaji, kuwa na imani ya kwamba itawezekana. Yale mambo unaona haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Kwa mwanadamu imeshindikana, kwa Baba inawezekana. Amini Mungu, mambo yote inawezekana. Believe the word of God. Don't believe your eyes. Don't believe your enemy. Don't believe the people that are around you, but believe the word of God. Wanadamu wanaweza kukufrustrate, wanaweza kuja kuambia haiwezekani, haiwezekani wewe kupata mimba, haiwezekani wewe kuoa, haiwezekani wewe kupata mtoto. Nataka nikuambie maneno ya watu hayatazuilia Mungu kukubariki. Hey. Waswahili wakasema ya kwamba kelele za chura hazimzuilii ng'ombe kukunywa maji. Chura anapiga kelele, lakini ng'ombe anaenda na kunywa maji. Bwana apewe sifa. Maneno ya watu hayatazuilia Mungu kukubariki. Maneno ya watu ni kama chura. Makelele ya watu ni kama chura. Mungu ataendelea kukubariki. We wao wakiendelea kuongea, they will speak. Hata wakati utabarikiwa wataongea. Hey. Bwana apewe sifa. So my brother and my sister, I want to assure you this. God, He makes impossible things to be possible. Impossible things to be possible. Mambo ambayo hayawezekani kukuwa yanawezekana. Nataka niombe pamoja nawe. Uko pale na unaona ya kwamba kuna mambo hayawezekani katika maisha yako. Nataka nikuambie ya kwamba yanawezekana. Yanawezekana. Kwa hiyo ndoa yako mambo yanawezekana. Umekaa kwa ndoa miaka 5 bila amani. Nataka nikwambie kuna amani. Mungu anaenda kuachilia amani kwa hiyo ndoa. Bwana anaenda kuachilia amani kwa hiyo ndoa. Bwana anaenda kuachilia amani kwa moyo wako. Hey, my brother and my sister, unaweza kuwa una amani kwa sababu hupati watoto. Maybe mume wako amepanga kukuacha kwa sababu hauna watoto, kwa sababu huzai. Mungu yuko na anafanya mambo ambayo hayawezekani kuwa yanawezekana. Sijui ni nini hicho kwa maisha yako unaona ya kwamba haiwezekani. Sijui ni jambo gani ambalo unaona ya kwamba Mungu haliwezi. Hakuna jambo lisilowezekana mbele za Bwana. Hakuna jambo lisilowezekana mbele za Baba. Mambo yote yanawezekana. My brother and my sister, I want to assure you it is possible when you believe in God. When you believe in God, He will make the things that is looking like impossible to be possible. Nataka kuomba na wewe, inua juu mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, naomba na msikilizaji wangu ambaye amekuwa akifuatilia kipindi hiki ambacho ni kipindi cha Personal Feeding Fellowship ambayo ni cha kila siku ya siku ya wiki. Bwana, ninamuombea baraka, ninamuombea kuinuliwa, ninamuombea kubarikiwa Bwana. Baba, kama kuna mambo msikilizaji wangu anaona ya kwamba haiwezekani, na Jehova, neno lako linasema mzuri ya kwamba utatimiza mapenzi ya watoto wako. Bwana, naomba ukaweze kutimiza. Timizia huyo ndugu anahitaji school fees, timizia huyo ndugu anahitaji ndoa, timizia huyo ndugu Anahitaji pesa, timizia huyo dada anahitaji mtoto. Bwana mtimizie, mtimizie Jehova. Wengine wanahitaji kazi, Bwana tenda Jehova. Walisema hawatapata kazi, lakini neno lako linasema ya kwamba anayekuamini hataaibika. Akutegemeaye Bwana, umesema ya kwamba hataaibika. Baba, ninaombea ndugu ambaye amekutegemea leo, ambaye amekutumainia leo, ya kwamba asiaibike tena, asiaibike tena. Huyo mama amelia miaka mingi, huyo mzee amelia miaka mingi. Bwana ukaweze kumkumbuka, mkumbuke siku ya leo, mkumbuke jioni ya leo. Mwingine analia kwa sababu ya school fees. Open the door, my Lord, fungua opportunity ya fedha, fungua opportunity ya kazi katika jina la Yesu. Baba, wengine wamepoteza opportunities, lakini my Father, my God, I know that you are God of opportunities. Return, my Lord, rejesha opportunity, rejesha opportunity. Ukasema katika neno lako ya kwamba Mwokozi Bwana, katika kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 25 ya kwamba utarejesha chochote kilichokuwa na nzige. Kuna wengine walikuwa na kazi, kazi ikakulwa na nzige. Wengine walikuwa na ndoa, ndoa ikakulwa na nzige. Baba, siku ya leo natangaza sasa ndoa zikarejee, kazi ikarejee, biashara ikarejee, pesa zikarejee, zikarejee sasa, kwa sababu Bwana wewe ni Mungu ambaye unatenda mambo yasiyowezekana kukuwa yanawezekana, yanawezekana Bwana, yanawezekana Bwana. Tenda kwa huyo mzee, tenda kwa huyo mama, tenda kwa huyo mwanarika, tenda Jehova Bwana. Baba, nawabariki mbele zako, ninawaombea baraka, ninawaombea ushindi, wainuliwe, wabarikiwe popote wanaenda, wabarikiwe Jehova. Wasikilizaji wangu wote ninawabariki Jehova na baraka za Ibrahimu, ninawabariki Bwana na baraka za Ibrahimu. Pokea baraka, pokea baraka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kama mwanadamu, lakini tenda kama Mungu, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, wote tuseme amen, amen. Uko pale na hujaokoka, hujamkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, siwezi funga kipindi hiki kama sijaombea mtu mmoja ama watu wawili ambao wanataka kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Omba tu ombi hii nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima ya wa milele. Baba, naombea wale wameomba ombi ya toba, ombi ya kuokoka, ukawabariki, ukawainue, ukawatende makubwa, washughulikie, wapiganie kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Kipindi hiki ni cha kila siku ya wiki kutoka Monday to Monday. Ninakuletea kipindi hiki cha personal fellowship, personal feeding fellowship ambayo inakuletea kila siku na Gedion Opingo. Mungu akubariki, Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Shalom.